So this is Malkia Digital na leo tumechill na Mheshimiwa Mboni Mhita. And of course tuko Arusha, as you can see mandhari ilivyo, na tunapiga story recap about kilichotokea siku ya leo, lakini pia tunataka tuangalie fursa zilizopo mkoani kwake. Unaelewa, kuna watu wanatamani kwenda, lakini kuna mtu ambaye anaona ana uwezo wa kwenda kuinvest sehemu nyingine. Karibu sana na thank you so much.
Asante, happy Women's Day.
Happy Women's Day to you too.
Nashukuru sana. Tunasema kwamba ni wakati sahihi kuzaliwa binti.
Kabisa.
Hakuna, sidhani kama kuna nyakati ambazo ilikuwa ni furaha na faraja kuwa mtoto wa kike kama sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea kufurahi na kushukuru na kuembrace every minute ya uhai wetu tukiwa ni wadada, wa mama, lakini pia na mabinti.
Okay. Leo as you said it's a International Women's Day na najua ulikuwepo kwenye maadhimisho, lakini our motto ya mwaka huu ni kwamba accelerate action, si ndio? Natamani nijue umeichukuliaje, lakini pia I just want to know ungelikuwa umepewa nafasi ya kusema kwamba una uwezo wa kusuggest ya mwakani, ingekuwa ni nini kutokea hapa, kwamba chochea mwendo na hatua, lakini kwa mwakani ingelikuwa ni ipi?
Kwanza, kama unavyojua, our motto ya mwaka huu ni kuaccelerate, kuongeza kasi kuelekea kwenye maendeleo, lakini kauli mbiu inaenda kucentralize au kusimamia kwenye swala zima la usawa, haki na uwezeshaji. Kwa hiyo hapa kuna swala ambalo linajitokeza la equity and equality. Kwa tunazungumzia mtoto wa kike aweze kuwa kwenye ngazi moja na mtoto wa kiume, lakini kuanzia wapi? Tumezungukwa na tamaduni ambazo bado walikuwa wanaamini mtoto wa kike hana fursa ya kusoma. Tukienda kwenye swala zima la kuaccelerate maendeleo, tuanzie tu kwenye uwezeshaji. Mheshimiwa Rais amesimamia swala zima la elimu bure. Hiyo ni kuwezesha sasa mtoto wa kike aweze kuelevate kwenda kwenye level moja na mtoto wa kiume, alafu ndo race ianze. Tusiseme tunaenda mbio, wewe uko Morogoro, mimi niko Chalinze. Obviously you're going to beat me. Si ndio? Tufike wote Morogoro alafu tuanze race. Ndio maana siku hizo baba anasema watoto wa kike wameenda wanakimbia sana. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais ametengeneza ile level ya kuanzia sehemu moja. Sasa tupimane kwa strength, lakini tunaanzia katika starting point moja. Kwa hiyo kwenye uwezeshaji Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Na nizungumzie swala zima mfano la elimu bure. Swala la kwenye sekta ya elimu tu tuendelee, ujenzi wa mabweni ambapo inatengeneza fursa kwa watoto wa kike sasa kuwa stationed shule. Watoto wengi walikuwa tunakutana na dropouts, kutembea umbali mrefu, kukutana na vijana vijana mtaani, kuwabuli na mambo mengine, ina discourage. Kwa hiyo baada ya kupata mabweni watoto wengi wanajikuta wako mashuleni. Lakini tukitoka hapo tuangalie teuzi mbalimbali. Na hapo unazungumzia nini? Sauti ya mwanamke kuwa kwenye meza za maamuzi. Hatuwezi kukaa nyuma tunaamuliwa na viongozi au na watu ambao sauti ya mtoto wa kike haisikiki. Unakuta board meeting yote kuanzia chair na members wote ni wanaume. Sasa hapo maamuzi ya uelekeo wa bodi hiyo hakuna inclusivity, hakuna sauti ya mwanamke. Lakini angalia majaji, mahakimu, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na meza nyingine za maamuzi. Hapo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye swala zima la uwezeshaji. Maana ukishawezesha ndio unaweka usawa. Umefika kwenye usawa. Lakini nirudi kwenye swali lako sasa, nilitaka nizungumzie hiyo tu briefly. How do I see it? Naona tumepiga hatua kubwa sana. Tumeona juzi Mheshimiwa Rais amepokea zawadi ya Global Goalkeeper Award.
Yes.
Yani basically ni mtu ambaye ameweza kufika kwenye ile target ya goal. Na what was the goal? Kupunguza idadi ya wanawake ambao wanafariki au tuseme vifo vya kina mama na watoto kwenye swala zima la uzazi. Kwa hiyo tunaona kwamba the numbers Panapobidi namba kupanda, Mheshimiwa Rais anazipandisha pale kwenye merit kwa kupanda. Lakini kwenye maeneo ambayo merit ni kushusha namba, Mheshimiwa Rais ameshusha. Mfano mkubwa ni huu, kupunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto kwenye kila vifo kwenye kila uzazi 100,000 vifo ilikuwa 1500. Sasa hivi tumefika 100.
100.
Target ni 70. Sasa kama katika kipindi hiki cha miaka 3 Mheshimiwa Rais ameweza kuishusha namba kutoka 1500 mpaka 100 kufika 70 ni namba ndogo sana. Kwa kwanza, kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba tuna kiongozi mkubwa ambaye yeye mwenyewe ameset the bar so high for herself and she has ameshafika. Unajua unaweza ukawa una utekelezaji fulani, lakini ukiwa huna vision unaenda random. Sisi tuna kiongozi ambaye ana dira na maono, alishajiwekea kwamba nataka nifike pale. Kilichobaki ni kuwa ni kutengeneza timu sasa ya wanafikaje pale. Na ambacho nakiona sasa nikirudi kwenye swali lako ni kwamba ile timu imefika destination ndani ya muda. Kwa hiyo kuna efficiency. Imekuwa ni serikali ambayo ina top notch efficiency, kwamba kazi imefanyika kwa gharama nafuu chini ya muda mchache. Yale ambayo ilikuwa tuyafanye tumeshamaliza. Sekta ya elimu, sekta ya afya, utandazaji wa umeme vijijini, tunaenda kutengeneza kazi kwa kina mama vijijini. Leo hii ukienda rural areas, maeneo ya vijijini, wanawake wanajishughulisha na kazi nyingi. Kwa nini? Maendeleo. Mheshimiwa Rais alisema kwamba maji na umeme ni haki ya kila Mtanzania. Tulikuwa tunasema tunamshusha mama ndoo, si ndio?
Ndo kichwani.
Kichwani. Kwa sasa hivi miradi mingi sana ya maji, yani kwa kweli mambo yanakwenda. Kwa hiyo tukirudi kwenye ile kauli mbiu, mimi naweza nikasema kwamba vision ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa amejiwekea na time ameweza kuifikia kwa ufanisi wa hali ya juu ndani ya muda mchache, ambayo imeleta efficiency kwenye government ambayo anaiongoza serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa. Na mathalan ungepewa nafasi ya kusema kwamba kwa mwakani unachagua moto, maybe kwa Tanzania, ni vitu gani ambavyo tuna uwezo sisi kama wanawake wa Kitanzania kutoka kwenye Accelerate Action, sasa ni hatua ipi ambayo inaweza kufuata?
Mimi nadhani huwa na kauli mbiu ambayo naipenda sana kwamba nasemaga tumeweza, tunaweza na tutaweza. Bado tuko kwenye evolution, tunaendelea, safari hatujafika bado, lakini tulikotoka ni mbali, tulipo ni sasa, na bado tuna safari ndefu. Kwa hiyo tumeweza, tunaweza na tutaweza. Mimi I think hiyo ina include mazingira yote tulipo, tulipotoka, tulipo na tunapoenda, kwa sababu bado safari ni ndefu.
Tulipo na tunapokwenda. Sawa. Najua mama aliona kwamba unafaa nafasi uliopo na akasema kabisa kwamba hata nikimweka mwanamke mwenzangu kwenye nafasi ambayo ana uwezo wa kutoa maamuzi, basi na hakika kila kaya ambayo itakuwa iko chini yake ina uwezo wa kupata ahueni ya kimaisha. Natamani kujua opportunity ambazo wanawake wanao chini ya kaya yako, kwa sababu kama ni mkoa tunasema hiyo inaweza kawa ni kaya moja ambayo ndani yake ina viongozi na kaka ambaye anasimamia wadogo zake, ama ina dada ambaye anajua anawachunga wadogo zake. Natamani kujua kwako opportunity kwa wanawake ambao wako mkoani kwako, lakini pia ni mtu ambaye anasema yeye ni mwekezaji, akikosa kuja kwako ni kitu gani amekikosa?
Okay, sawa. Kwanza niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupa fursa sisi mabinti ambao wanaamini tunaenda kutafsiri maono yake, kwa sababu hayo ambayo tunayafanya kwenye maeneo yetu ni kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais. Yeye she has a plan, anataka watu kufanya utekelezaji. Kwa hiyo tunachokifanya ni utekelezaji wa yale ambayo anataka yafanyike. Lakini unapozungumzia wilaya ya Kahama, ni wilaya ambayo kwanza ni ya kimkakati, na mpaka hivi ambavyo tunazungumza, tumefanikiwa kuhakikisha kwamba tunafanya wilaya ya Kahama kuwa ni makutano ya kibiashara kwa kanda ya Ziwa. Na tulikuwa tumezoea kuona nchi jirani, lakini pia mikoa jirani Inapita Kahama kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya uchuuzi wa masuala ya biashara au kupakua mizigo bandarini. Lakini sasa hivi SGR inapita Isaka na tunaenda kuwa na bandari kavu. Kwa hiyo la kwanza ni opportunity kwa Mheshimiwa Rais amekuwa anazungumzia sana local content, wazawa kunufaika na uwekezaji wa aina yoyote.
Yes.
Kwa hiyo pale local content itakwenda kujichanganua sana kuanzia ajira, lakini pia swala zima la teknolojia na kina mama. Nikizungumzia sasa kina mama, si ndio eh?
Yes, yes.
Fursa za kina mama zitakuwa ni nyingi sana, lakini pia tuna kongani ya kimataifa pale ya sekta ya madini, eneo ambalo wenzetu wa Buzwagi walikuwa wanafanya uchimbaji, sasa wametoka, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan anataka kuona pale inaenda kuwa kongani ya kimataifa, na ndicho ambacho tunakifanya kuhakikisha kwamba maono ya Mheshimiwa Rais yanaenda kutafsirika na kuonekanika vividly kwa macho kabisa. Sasa hivi tayari wawekezaji wameshaingia mule ndani. Tunachotaka ni kwamba, na ambavyo tumeongea na wawekezaji wote, shughuli zote za wazawa kipaumbele awe mwanamke. Kwa hiyo tuseme wapishi, lakini wauzaji wa mambo mbalimbali. Kwa mfano tulisaidia na kina mama kuhakikisha kwamba wanaanzisha greenhouses, nyanya, karoti, vitunguu. Lakini baada ya kufanya hivyo tukahakikisha tunatafutia kazi mgodini. Kwa hiyo kuna kina mama ambao wanauza mboga mboga mgodi wa Bulyanhulu. Kahama ambacho tumefanya sio tu kufanya uwezeshaji wa mikopo. Kwa mfano sasa hivi kama unavyojua dirisha la mikopo ya 10% limetoka. Sio tu kuwapa mikopo, lakini kufuatilia na kujua wanaenda kuziwekeza wapi ili waweze kupata mrejesho, returns zao za fedha, na wao waweze, kwa sababu ile pesa ni revolving fund. Leo unayo wewe, ukishatumia ikikuzalishia unarudisha na anapata mtu mwingine. Kwa nachoweza kusema ni kwamba kwanza tunawakaribisha wawekezaji Kahama. Potentiality ni kubwa sana. Tuna kongani ambayo bado tunahitaji wawekezaji waje kuwekeza pale. Lakini pia tuna eneo ambalo tumelitenga la viwanda. Kunaitwa Chakulwa. Ni halmashauri ya manispaa ya Kahama. Tulitenga maeneo lengo tu kuwa kivutio na ushawishi kwa watu wenye viwanda mbalimbali kuja kuwekeza. Lakini wakati huo huo pia tuna eneo la Nyashimbi ambalo na yenyewe pia ni special economic zone kwa ambalo tumesema sasa sisi tunaenda kufanya ni logistics center. Lakini mbali ya yote hayo, anayekuja kuwekeza Kahama, mazingira ya Kahama yakoje? Hotel industry ni nzuri na inaendelea kukua, na tunaendelea kukaribisha wawekezaji waje kutumia hiyo fursa ya kuwekeza kwenye hotel industry. Lakini pia wananchi ni wakarimu, lakini mbali ya ukarimu ni wilaya ya wananchi ambao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo watu wako mbio, hakuna maneno lakini pia hakuna ule uhatari wa mtu kuona kwamba akija anakuwa mgeni. Wananchi kama ambavyo nimesema awali ni wakarimu, lakini wakarimu in a way wako katika mindset, akili na fikra ziko kwenye uzalishaji. Lakini kikubwa zaidi pia kuna fursa mbalimbali za kina mama ambazo tunawawezesha kina mama. Kwa mfano, sasa hivi kuna fedha tunasema za Daktari Samia za wajasiriamali. Tulianza kwenye soko la Namanga. Sisi pale tuna soko moja tuna Namanga, wakina mama wako wengi sana. Kwa hiyo tukahakikisha kwamba tunaenda kuwashawishi waweze kuchukua vile vitambulisho na wawe wanufaika wa awali kabisa kwenye mikopo hiyo. Na walijitokeza wengi sana ambao walijiandikisha na wamechukua vitambulisho na wameanza sasa kuchukua fedha. Kwa kifupi, hauwezi kukwepa kumuinua mwanamke kwa sababu hata tukiangalia uwiano kati ya watoto wa kike na kiume au kwenye kuzaliwa, wanawake ni wengi. Ukiangalia sensa ya mwaka 2022 wanawake ni wengi. Kwa hiyo lazima tuone namna gani ambavyo Tunaenda kugusa maisha ya mwanamke kwa mustakabali ambao unaenda kumuinua.